Karibu kwenye ndoa, kama nilivyokuambia niko na TRISHA, toto lilotingisha tingisha hapa kati kwenye mambo hata video queen anafanya, lakini vile vile huyu bibie, kama unakumbuka kuna bifu moja lakini KABULA akaambiwa kamloga KABULA. Shoga yangu, uchawi umepata wapi?
Sijui, labda nimerisi kwa bibi.
Bibi yako wapi?
Mungu amrehemu tena.
Kwa nini walikwambia, walisema umemloga? Ulifanya nini?
Walijisikia tu kwa sababu si unajua ukionekana kama kuna vitu mmezidiana, lazima kila mtu anaweza kukuandalia skendo, matatizo. Kwa hiyo walijisikia tu kusema.
Walikuwa ni rafiki zako sana?
Hapana, mi sikuwa na urafiki na yule, nilikuwa na urafiki na Naima, ila KABULA sikuwahi kuwa rafiki yangu.
Sasa ikawaje mpaka wewe sasa ndio umloge KABULA? Kwa sababu yule ndio alikuwa nani?
Nadhani huu mpango wote aliuandaa Naima kwa sababu mimi nilikuwa sina tatizo na yule dada. Ehe, na ni wivu tu wa kimaisha.
Tunazungumzia sasa maana halisi. Najua walikwambia unadanga na wewe una shughuli zako, akasema hana shughuli yoyote, na kweli leo nimekukuta kwenye shughuli zako. Kudanga, nataka watu wajue maana ya neno kudanga. Kudanga ni nini unavyolijua wewe?
Like kama mwanamke labda vile muhuni, hajatulia,
Hivyo ndo akakwambia wewe.
ndio anamaanisha.
Kwani walikwambia wewe?
Waliamua kwa sababu wao si ndo kazi yao. Ndio maana akajisikia kuniambia mimi.
Walikuamua tu kukuambia.
Waliamua tu kuniambia yeye.
Okay. Haya, najua wewe ni video queen na mpambanaji kama ambaye una vitu, una nani duka lako, mamako alikushika mkono lakini ukaendelea bila kuteteleka na nimeona unaendelea vizuri. Nini njia zako ulizopita mpaka leo umesimama sawa sawa?
Cha kwanza niseme namshukuru sana mama yangu kwa sababu pia aliniepusha na yale makundi ambayo yalikuwa sio sahihi kwangu. Ndio maana mpaka sasa hivi umenikuta hapa.
Okay, kwa hiyo alikuwa anakuepusha na makundi sio sahihi.
Na ndio sababu ya ugomvi wote pia uliopita.
Alikuwa anakukataza huyu hapana.
Ananikataza huyu hapana, usifanye hivi. Japokuwa nilikuwa simsikii, lakini mwisho wa siku nikaona kuna faida ilivyokuja kunikuta.
Yalikukuta. Unawaambia nini mabinti wenzio ili uwe malkia wa nguvu? Kwa sababu huwezi kuwa malkia wa nguvu ambaye una danga danga tu ueleweki. Lakini kama leo TRISHA tumekufuata kwa sababu ya duka lako, umeliendeleza vizuri, mamako amekupa msingi, lakini umeweza kusimama na mpaka leo bado unafanya vizuri. Unamwambiaje binti anayekuangalia mwenzio ambaye yeye bado anafuata makundi ya ajabu mtaa?
Wabadilike tu kiukweli, kwa sababu kama mimi nilikuwa sisikii, lakini mwisho wa siku nikasikiliza na mpaka sasa hivi naona vitu vyangu vyote viko kwenye mstari ulionyooka. Kwa hiyo tubadilike, mfate tu nyayo zangu labda.
Mfate nyayo zangu. Lakini mama ulikuwa unamuona mbaya eh?
Mwanzo lakini nilipokuja kudhalilishwa, kutukanwa, mwisho wa siku nikaja nikamsikiliza alichokuwa ananiambia. Basi ndio maana mpaka sasa hivi niko hapa.
Ukudhalilishwa huko ambako uliambiwa kwa
Nilitukanwa kwenye mitandao na bado yanaendelea, lakini mimi sijali. Namshukuru Mungu mpaka hapa niko na mambo mengi tunafanya na vitu vingi, ndo kama hivyo unavyoona. Mbali na duka pia na biashara nyingine, natengeneza keki, bites zote.
Bado unafanya yote hiyo kwa sababu ya kama mwanamke unataka usimame peke yako.
Yes. Hata nikija kupata wangu asinisumbue baadaye.
Hata ukija kupata mume asikusumbue. Una boyfriend? Unaye huna?
Ah, Sakina.
Maswali gani?
Nari nari.
Turudi sasa TRISHA kwenye ndoa, limekuweka wewe kwa maana wewe ni binti ambaye mwenzio mmoja kama uliona Klipu amepigwa kwa sababu aliambiwa anatembea na mume wa mtu. Wewe mume wa mtu kwako unamuonaje? Ushawahi kutoka na mume wa mtu na unaliongeaje hili?
Sijawahi kutoka na mume wa mtu, ila mi nasema kiukweli dada alikosea kwa sababu angefuatilia, na inavyosemekana yule kaka alitaka kumuoa yule msichana. Hata ingekuwa ni mimi kisheria ya dini, labda mi ndo mke, ningemruhusu tu, nisingetafuta yote hayo ya kumdhalilisha au kumpiga wakati na mimi pia ni mwanamke na watoto labda. Kwa hiyo ni amekosea, amefanya vibaya. Kiukweli sio vizuri. Angekaa chini na mume wake wakajadili au wakajua nini reason, sababu hata akimpiga sio kama kaharibu, anaweza pia akajiharibia yeye na wale wakaendelea kama kawaida. Yeah.
Ushawahi kutongozwa na mume wa mtu? Maana hawa ndo wanawaponzaga watoto wa watu. Wanawaponza, wanapigwa. Yule binti kapigwa kwa sababu ya mumewe tu, katoka huko kaenda kumwambia mtoto wa watu maneno alivyosikia anataka kuolewa, kaenda kumkunguta yeye. Wewe ushawahi kutoka na mume wa mtu? Na je, kuna athari gani au kuna mabinti wenzio wajiepushe vipi na waume za watu? Na una ujumbe gani kwa wasichana wenzio?
Siwezi kuambia ajiepushe kwa sababu labda kama atakuja kwa style ya kutaka kumuoa namshauri tu akubali kuolewa.
Kwa sababu ni yake kuolewa.
Ehe, lakini kama ni vitu vingine tu wakae mbali tu na waume za watu, ila kwa hichi kitendo alichokifanya huyu dada amekosea.
Amekosea kwa sababu na yeye alikuwa na haki ya kuolewa kama ni
Ameshajua sababu ni nini mpaka yule kataka kumuoa nini, ila upande mwingine itakuwa yeye kuna kitu kakifanya, ndio maana mume wake katoka nje.
mke. Kwa hiyo hapo unamfunda yule mama kwamba mwambie
Na ajifunze, labda hapiki, hafui, afanye vitu vinavyotakiwa, ndio maana yule anatoka. Unajua wanaume hawapendi kero.
Na kwa kelele zile ndugu yako.
Ila angenipiga mimi kikweli, mimi nisingekubali, ningeendelea tu.
Ila yule binti kiukweli mimi yule binti nimemsifu kitu kimoja, wazazi wake yeye japokuwa aliyejifanya kumfumania, maana huwezi kumfumania mtu nyumbani kwake au ofisini kwake, huwezi kuita fumanizi, ile sio fumanizi, kumdhalilisha. Kwa hiyo yule mwanamke alivyokuja pale akamsema mwenzie kwamba hana adabu, kiukweli kama yule mtoto kweli angekuwa hana adabu, ingekuwa kweli we mama we unasemaje? Unawajua watoto wasiokuwa na adabu wewe? Yule mama alikuwa anasema yule mtoto hujafunzwa wewe, wazazi wako hawajakulea wewe. Lakini mimi nakwambia hivi, wazazi wake wamemlea. Dada uliyempiga huyu mtoto, wazazi wake wenzio wamemlea. Laiti watoto wazazi wake wasingemlea, ungekula magumi wewe, ungekula makofi wewe mama, wewe mtoto. Unawajua watoto wa mjini wajui? Watoto wewe hawapigiwi, wanacheza. Wewe watoto wenyewe hawa. Wewe ungefanya nini? Ingekuwa wewe ungefanyaje?
Kikweli mimi angenipiga na ndo kwanza ningeambia mume wake aje anioe kabisa.
Ndio.
Ili tukae sawa.
Ndio ingekuwa dawa moja.
Tukapigane kule kule kwenye ndoa ndani.
Biashara zinaendaje lakini?
Nashukuru Mungu, hivyo hivyo support yenu na watu wanaozunguka, basi maisha yanaenda.
Mambo yanaenda vizuri. Kila kitu kinakuwa safi.
Ya kiko salama tu kama unavyoona.
Una neno lolote la kumalizia, ujumbe wowote kwa?
Mimi nashukuru sana kwa kuja leo kunitembelea, nimefurahi. Na karibu sana na wengine wanaohitaji keki, wanaohitaji vyovyote vile. Mimi nawakaribisha. Pia tunavalisha wasanii nguo, tunakodisha, tunapamba maharusi.
Unawashauri nini wasichana wenzio?
Nawashauri wasichana wenzangu wabadilike. Waache nayo maswala wanaosema kudanga. Manake wanaosema watu wanadanga wenzao wakati wao ndo wanadanga. Wabadilike jamani. Badilike tu.
Namba yako ya simu kwa biashara, maana unatengeneza keki umesema na mengine. Na mimi nakupa ofa kwa sababu ni binti, pamoja na mambo yote yaliyokukuta, ulizalilika kwenye mitandao na wewe wakakutukana, wakafanya nini, lakini bado ulisimama, haikuwa asili akili yako, na ukasimama, duka lako liko vizuri, botiki yako bado unatengeneza keki na mengineyo. Kwa hiyo mimi nakuweka kwenye umalkia wa nguvu, haukuteteleka na maneno. Taja namba yako ya simu ambayo mtu akitaka keki, akitaka chochote anataka anaweza kukupata.
0656 20 20 10. Alafu 0654 22 29 29.
Shukrani sana.
Haya, karibu sana Sakina.
Nari nari.